Bana Diego, mambo vipi bro?
Njema njema.
Mimi namshukuru Mungu, silalamiki, sijui wewe.
Alhamdulillah, Mwenyezi anabariki, mambo yanaenda. Karibuni sana, tuzungumze na wana Kings, eh?
Asante sana. Yes.
Yes, karibu.
Bana, kwanza tuanzie hapo kwa haya ambayo yanaendelea Simba kwenye mkutano na waandishi wa habari wamekula unyoya, hawajatokea, lakini pia ziko taarifa kwenye pre-match meeting pia hawatatokea, lakini mambo yamekuwa mengi kweli kweli, na hata mashabiki wa klabu hii hawaelewi kwamba wanacheza ama hawachezi. Diego Mashuhuri, dabi tunayo au dabi hatuna?
Dabi tunayo, yani of course sijaona mantiki kwenye hayo ambayo umeainisha hapa.
Okay.
Of course ndo ambayo yametokea, lakini hayawezi kupelekea dabi iwepo au isiwepo, hayawezi hata kidogo, na mpira wetu haupo tayari kushuhudia hilo likitokea tena, na nchi pia haipo tayari kushuhudia hilo likitokea.
Yes. Yes.
Mimi nitakueleza jambo moja. Sijawahi kukaa upande wa shabiki, sitaki kukaa na sitokuja kukaa upande wa shabiki kuzungumzia hizi timu zetu, lakini kwa ambaye anataka kuusikia ukweli, yani naongea na wanaotaka kuusikia ukweli.
Ndio.
Simba ana uwezo wa kugomea, kuzila, amefanya hivyo tayari. Yanga uwezo huo anao, si ndio?
Yeah.
Lakini tukumbuke kwamba wote walivyo, kila mmoja kwa nyakati zake alivyokuja kugomea, hii mechi imekuwaje kuwaje, mazingira ya hii mechi kwenda mpaka imepangiwa tarehe ilikuwaje?
Mamlaka ndio kama vile ikafanya jambo.
Mamlaka ipi?
Mamlaka kuu ya nchi.
Mamlaka, yes. Kwa hiyo nani kati ya Simba na Yanga anaweza akatengua mamlaka, akatengua kauli ya mamlaka?
Hakuna. Hakuna.
Nakumbuka mamlaka haikuenda kuwaambia tarehe 25 kachezeni. Mamlaka ziliwaweka viongozi, zimewakutanisha na mkuu wa mamlaka kuu, kawaambia chagueni tarehe nyie ya kucheza, chagueni tarehe nyie.
Tarehe.
Tarehe wamechagua wao, na ndio maana ukaona baada ya pale viongozi wa Simba Sports Club walitoka na kauli moja kwamba wanaenda kucheza, na viongozi wa Young Africans wakatoka na kauli kwamba wanaenda kucheza.
Okay.
Kumbuka aliyekuwa na shida hapo awali ni Young Africans, na Yanga ndio mwenyeji wa mchezo.
Yes. Ndio.
Kwa Simba hata asipofurukuta kwa chochote bado hawezi kuuathiri mchezo, kwa sababu haya mambo ya pre-match, mambo ya mazoezi siku kabla ni vitu ambavyo haviwezi kutengua mchezo kuwepo ama kutokuwepo. Yaani mpaka sasa hivi Yanga pamoja na Simba hawana sababu yoyote ya msingi au ya mapuuza ya kuto kushiriki mchezo wa tarehe 25.
Okay.
Yaani hiyo sababu Simba hawana, Yanga hawana.
Na Yanga pia hawana.
Yaani hapa tuongelei timu fulani, timu zote mbili hazina sababu ambayo watatupatia this time around tukawaelewa, iwe sababu ya mzaa au sababu yenye mashiko, haipo hiyo sababu.
Okay.
Sasa kwa haya ambayo tayari yanaendelea, Simba wenyewe wanajua kwamba hayawezi kuathiri mchezo, na of course kwa mujibu wa miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana na wako ndani sana, wao wanaona ni kama wanaenda kutoa promo kwenye mechi ambayo mwenye mechi alishazila alisha nini, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi ubaya ubaya, kila mtu ajipigie debe mechi yake.
Mechi yake. Okay.
Yes, of course. Na unajua of course Simba Sports Club wana mlima mrefu zaidi wa kuupanda kuelekea mechi hii. Yes, yani wao wanadaiwa alama, inabidi wao washinde mechi pekee.
Okay.
Yes, mlima wao kupanda ni mrefu zaidi kuliko Yanga akisema mimi nataka sare. Unasoma?
Yes.
Simba akisema nataka sare, bado shughuli ni pevu.
Hawezi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Simba anaenda kwenye game akiwa low key, lakini ndani maandalizi ni kabambe. Hivi tunavyoongea, mimi na wewe tunavyoongea, ndani maandalizi ni kabambe na kambi imewekwa for almost siku mara baada ya kumalizia kwa mchezo uliopita, kambi imewekwa.
Ndio, tarehe 22. Okay.
Yes, ina maana hakuna kulala kwenda kumalizia hiyo mechi ya mwisho. Na of course binafsi naona tunaenda kushuhudia mechi nzuri. Binafsi naona kwa sababu achana na viongozi, nenda chukua nafasi ya wachezaji. Kila mchezaji anataka hiyo mechi, kila mchezaji anaona ndio nafasi ya kupata chochote kitu kwa msimu huu, si ndio? Young Africans of course amekuwa na tendency ya kuchukua mataji tofauti tofauti na tayari ameshafanya hivyo, amechukua ngao, na amechukua kombe la Mapinduzi, alichukua kombe la Toyota South Africa na bado kuna kombe la ligi mbele yake.
Yes.
Simba hajachukua kombe lolote msimu huu. Kwa hiyo Young Africans wao wana ile kwamba kombe la nne ili tunaenda ku level up kile ambacho Simba walikifanya misimu ya nyuma kabla wao kurejesha utawala wao, na Simba Sports Club wanaona hii ndio namna pekee ya kurejesha kombe Msimbazi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tutarajie kwenda kuona mechi nzuri, na of course inaenda kuchezeshwa na waamuzi kutoka nje ambao wao hawana vinasaba na wala hawana pressure yoyote kutoka pande yoyote ya hizi timu ambazo zinaenda kukutana. Kwa hiyo tutarajie pengine unajua kwenye matarajio kuna jambo moja, Simba Yanga wanajiandaa, lakini wanaweza kaingia uwanjani wanaenda kusikiliziana nani anataka kufanya nini.
Yes.
Yaani Yanga anasikilizia Simba amekujaje, na Simba naye anasikilizia Yanga amekujaje.
Okay.
Afu tukashuhudia mechi ambayo imepooza sana, kwa sababu kila mmoja anamsikilizia mwenzie, lakini kila mmoja akienda bwana, sioni Simba akiwa na hiyo nafasi ya kusema asikilizie, kwa sababu Simba anataka zaidi matokeo.
Mwenzie. Okay.
Yaani Simba anasikiliziaje wakati yeye ili apate kombe inabidi ashinde mechi?
Ndio.
Yes, hamna. Yanga ndiye ambaye anatafuta walau sare. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia mechi ambayo pande zote mbili zitakuwa zimeamka kweli kweli.
Diego, kuna taarifa zinaeleza ya kwamba Simba ni kana kwamba walikuwa hawaitaki mechi baadhi ya viongozi, lakini iko mipango ya siri kwamba wapeleke wachezaji 8 uwanjani na wengine wajivunje mapema ili ikiwezekana mchezo huu uishie hapo hapo, na Young Africans atakipewa pointi 3 au I don't care. Lakini pia ziko story nyingine zinaeleza ya kwamba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hakuna hata maandalizi mazuri, kwa sababu viongozi na baadhi ya wanachama wenye nguvu hawako sawa. Kwa nini dabi imekubaliwa kuchezewa tarehe 8? Hebu tuondoe mashaka sisi wanasoka, ni kweli yanayosemwa ama nyuma yake kuna yapi ambayo hatuyafahamu?
Kwenye hili nisikilize mimi. Yes, kwenye hili nisikilize mimi. Kama tunataka tujadili taarifa za kufikirika sawa, lakini kama taarifa ambayo ndio uhalisia, naweza kukuonyesha hata mpaka na video.
Okay. Okay.
Yes, maandalizi ambayo yanaendelea hivi sasa. We Yanga umeiona ikifanya maandalizi?
Hapana.
Yanga iko wapi sasa hivi?
Wako Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Wameingia lini?
Waliingia jana kwa ndege, walishukia airport.
Alafu
Baada ya hapo wakaunganisha moja kwa moja Athens Town.
wamefanya siri sana,
Yes.
maandalizi yao kuelekea hiyo mechi. Of course kwa Simba pia wamefanya siri sana maandalizi yao kuelekea mechi husika. Huyo mwanachama, shabiki gani anaweza kuzuia Simba isiingie uwanjani?
Hakuna.
Shabiki anaweza kusema mimi siendi uwanjani. Yaani shabiki anaweza asiende uwanjani, si ndio?
Ndio.
Na ninawaheshimu sana mashabiki. Mashabiki ndio ambao wanauendesha mpira.
Yeah.
Lakini mamlaka kuu imetoa oda, kaeni chini, malizeni hapa, mechi ichezwe.
Yeah.
Nani kati yao? Yaani kwa sababu hizi timu zinaendeshwa na viongozi, viongozi wamewekwa pale juu na wanachama, si ndio? Ina maana maamuzi ya Mangungu leo hii, maamuzi ya wajumbe wa bodi wale Ndio ambayo ni maamuzi ya Simba Sports Club, na maamuzi yao mpaka sasa hivi wao ni kuingiza timu uwanjani.
Okay. Uwanjani.
Kwa hiyo haya mambo ya huku vijiweni, stories tunazopeana, hatupeleki mechi, hatupeleki timu. Of course tunaongea kufurahishana sisi kwa sisi, lakini kwa kile ambacho viongozi wao wamekidhamiria ni timu inaingia uwanjani, na hilo ndio ambalo lipo sasa hivi.
Sawa.
Kuhusu maandalizi ni siri baina ya pande zote mbili, Simba na Yanga, wote wameamua kufanya siri maandalizi yao, kwa sababu hii ni mechi ambayo inaenda kushikilia hatima ya mambo mengi sana kwa mustakabali wa mpira wa kila timu kwa siku za usoni.
Diego, sasa haya ambayo yanaendelea nyuma yake kuko nini? Ni roho mbaya tu labda kwa ajili ya vipato ama ni nini hasa ambacho kinaendelea? Kwa sababu mechi umetuelekeza na kutuambia kwa undani na tumeelewa kwamba ipo na itakuwepo tarehe 25 Benjamin Mkapa 11 kamili, ndio. Lakini sasa tunataka tuelewe haya mambo yanaendelea, mara akagomea hiki kagomea kile, kuna hili kuna lile, ipo yani shida ni nini na nini hasa ambacho kinatafutwa hapa?
Mind games, mind games kuelekea Kariakoo Derby, wanachezeana kiakili.
Okay.
Yes, wanachezeana kiakili, na vile vile usisahau kwenye hizo za mind games, Young Africans amekuwa akikutana na rungu karibia kwenye kila Kariakoo Derby au mechi dhidi ya Azam Mzizima Derby.
Yeah.
Rungu lake inatokana na nini? Mind games. Atatumia geti ambalo sio sawa sawa, atapitia huku mara ata nini hivyo.
Ndio.
Kwa kila mmoja ana namna ya kuzicheza mind games zake. Sasa kwa upande wa Simba Sports Club, wao wametumia tekniki hii ya kuto kushiriki ili kuendelea kuwaweka mashabiki wao kwenye ile njia panda, kwamba mbona kama timu haiendi, ina maana kuna mashabiki wengi watabaki nyumbani kwa hizi act za Simba ambazo anazifanya hivi sasa.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema roho mbaya kwa sababu Young Africans ana wajibu wa kujipambania yeye na mashabiki wake.
Yeah.
Kwani wa Simba wasipoenda, wakienda wa Yanga wakaujaza, si heri kwao? Kwa sababu hela pia si atapata Yanga.
Yes, yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo sioni roho mbaya hapo. Na nimeona Alex Ngai naye amesema wanachokifanya wananchi watalipiza. Kwa hiyo kila timu ina namna ambavyo inaona inaweza ikaiendea mechi katika staili ipi.
Okay.
Hivi ndivyo ambavyo Simba wameamua kuiendea mechi hii kwa sababu sio yao, na ndio maana umeona wao walisema wamemaliza mechi zao za nyumbani.
Yes.
Hii ni mechi ya ugenini ambayo wala hawana pressure nayo. Yes, na mambo ya kuingiza wachezaji pungufu, of course kuna ambao walikuwa wanataka iwe hivyo, lakini mpira una nguvu, mpira una nguvu.
Yeah.
Yani sababu za kuingiza wachezaji pungufu hauna, majeruhi hauna, sijui taarifa hauna, yani unaingizaje wachezaji nane?
Hauna, yeah. Ni changamoto.
Alafu Simba Sports Club imevuka huko, yani imevuka kwenye hayo mambo ya kufanya vitu kitotototo hivi.
Okay.
Yes, ni Simba ni ladha wasicheze mechi kuliko kucheza wachezaji pungufu, kwa sababu hiyo inaishushia hadhi klabu. Wewe klabu Simba Sports Club una wachezaji 20 na kitu, unakosa wachezaji wa kuunda first 11. Serious, katika wachezaji 20 na kitu unakosa wachezaji wa kuunda wachezaji 11 wa kwenda kuianza mechi, ni ngumu na haiwezekani.
Yeah. Ngumu. Yes.
Yes, na ikiwa hivyo haiwezi kuwa kwa Simba Sports Club.
Yeah.
Yes, kwa sababu wameshajipambanua kwamba wao ni timu kubwa, basi timu kubwa kuna namna ambavyo zinajiendesha, na hivi ndivyo ambavyo hayo mengine yote tutakutana nayo baada ya mechi, baada ya Kariakoo Derby, lakini kwa sasa hivi bado ni mind games zinaendelea.
Yes. Okay.
Mimi naona Young Africans wala wasiingie upepo,
Yeah.
wajikusanyie watu wao, wakienda kujaza uwanja wao, ni credit kwao, manufaa ya kwao.
Yes. Yes.
Yeah, kwao ni hivyo naona.
Kwa sekunde chache, nani unampa nafasi ya kuondoka na ushindi kwenye huo mchezo?
Mwenye nafasi kubwa ya kuondoka na ushindi.
Wanabidi kushukuru sana.
Asante sana. Mwenye nafasi kubwa namfahamu.
Yeah.
Ya, kwa huyo ndio ambaye si mimi si, yani sija Hatupigi ramli hapa eh?
Yes, yeah.
Na wala hatusemi kwamba labda napendelea timu fulani au no.
Ndio.
Swali lako limetaka kujua mwenye nafasi kubwa na tayari mpaka sasa hivi tunavyoongea yupo mwenye nafasi kubwa.
Mwenye nafasi kubwa ya kuondoka na ndio.
Kwa hiyo huyo mwenye nafasi kubwa yeye ndo ana nafasi kubwa ya kwenda kuondoka na ushindi kwenye mchezo husika.
Diego, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana, wasalimie wana Kings, si tupo.
Ndio. Asante sana.
Asante.
Shukrani bro. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say